Ipo imani kwa baadhi ya wazazi na walezi kwenye jamii kwamba kinyesi cha mtoto ni salama na hakiwezi kueneza magonjwa, jambo ambalo si kweli. Kisayansi, hata kinyesi cha mtoto kinaweza kubeba vimelea vya magonjwa, kuvisambaza kwa wengine na hata kusababisha mlipuko ikiwamo wa polio. Ofisa kutoka Wizara ya Afya kitengo cha usafi wa mazingira, Salvata Silayo, anabainisha zaidi.
Wamama wengi au wazazi wengi wana ile dhana kwamba kinyesi cha mtoto hakina madhara. Kwa hiyo inabidi tunapopita kuhamasisha, tuwaambie wanawake au wenye watoto, mtoto anapojisaidia au anapomsaidia mtoto kile kinyesi akijisaidia, labda ni kwenye poti la mtoto, wahakikishe wakishamwaga kile kinyesi watupe chooni, na pia wanawe mikono kwa maji na sabuni, maji tiririka, ili kuondoa kile kinyesi kwenye mikono yako ambayo umekishika. Hali kadhalika kwa watu wazima pia, kama unavyosikia watoto wenye miaka mingapi kuanzia mpaka 13. Kwa hiyo watu tuwe wasafi, yaani ule usafi binafsi, tuweze kunawa mikono yetu. Wakati mwingine hata mtoto mwenyewe wewe unakuja kumshika, unamlisha, unamrudishia kile kinyesi au unampa na mtoto mwingine kile kinyesi ambacho kilikuwa na vile virusi. Kwa hiyo njia pekee ni usafi na utupaji salama wa vinyesi, kiwe cha mtoto, kiwe cha mtu mzima, tuweze kuweka kwenye choo, kiwe ni choo cha shimo, mradi choo kiwe bora. Maana kuna vyoo vingine ambavyo unatupa tena nzi anakuja pale anabeba nayo kwenye chakula ambacho kimepoa, unakula tena kinyesi wewe mwenyewe.
Wanasayansi wanaeleza kwamba virusi vya polio hubebwa katika kinyesi cha binadamu na ikiwa vitaachwa holela kwenye mazingira, kirusi hicho huweza kujibadilisha badilisha. Afisa mradi wa mpango wa taifa wa chanjo Lotaris Gadau anafafanua zaidi.
Kinajibadilisha endapo tusema kama tutakuwa kile kinyesi hakijahifadhiwa kwenye ile system ya nasema sewage system, hakijaenda kwenye ule mkorongo wa kinyesi kilikuwa kinabidi kiende kwenye sewage system, alafu kitakuwa disposed either baharini au wapi, kitabaki kinazagaazagaa kwenye ardhi, ndio kuna uwezekano wa sasa kile kinyesi kinaweza kufanyaje, kikabadilika kikaja kudhuru mtu mwingine. Lakini kama kinyesi kimeenda kwenye ile system ya kawaida chooni, kwenye sewage system, kikawa disposed huko vizuri, naita sanitary, hakuna uwezekano wa kile kinyesi kufanyaje, kujibadilisha tena. Kwa hiyo kinachosisitizwa hapa, ile self disposal ya vinyesi vyetu ikifanyika vizuri, hivi vitu haviwezi kubadilika. Lakini sasa kuna tabia wanawake, mtoto amejisaidia, anachukua anarusha huko kinyesi, kumbe kile kinyesi baadaye kitakaa kama kilikuwa na hicho kirusi, kuna uwezekano baadaye kikajibadilisha.
Hivi sasa barani Afrika kuna tishio la mlipuko wa maambukizi ya virusi vya polio ambavyo husababisha kupooza kwa viungo vya mwili hususan mguu mmoja au yote miwili na baadaye kifo. Anasisitiza ili kujikinga na ugonjwa huo ni vyema kupata chanjo ya polio ambayo hivi sasa itatolewa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 kwa kampeni maalum kuanzia Mei 18 hadi 21 mwaka huu. Licha ya ukweli kwamba Tanzania imetokomeza ugonjwa huo tangu mwaka 1966 na kupewa cheti cha kimataifa na Shirika la Afya Duniani kutambuliwa, chanjo hiyo itatolewa kwa kampeni maalum kwa sababu ya tishio lililopo barani Afrika. Kaimu mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano serikalini Wizara ya Afya, Catherine Sungura, amesema kwamba chanjo hiyo ni salama.
Tunaelekea kwenye kampeni ya kutoa matone au chanjo ya polio ya kuzuia ugonjwa wa kupooza, lakini watu wengi tumezoea kusema polio. Hapo awali tulitoa katika mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe, Lindi na Mtwara. Tulitoa huko kwa sababu kulikuwa kuna mlipuko katika nchi ya Malawi, na kama nchi sisi sio kisiwa, na kuna mikoa ile ambayo iko pembezoni, kuna mwingiliano wa nchi hizi mbili. Kwa hiyo tukatoa kampeni ya awali katika ile mikoa, ilifanikiwa, lakini sasa tumeona tutoe chanjo hii kwa watoto chini ya miaka 5 katika nchi nzima. Kampeni hiyo tunatarajia kuizindua tarehe 18 na itakuwa ya siku 4, tarehe 18 mpaka tarehe 21.
Pamoja na usafi wa mazingira ili kujikinga pia na ugonjwa huo. Suala la chanjo ya polio ni muhimu kuzingatiwa.